Assalamu alaikum. Ni Ijumaa ya Disemba 31 mwaka 2021. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuza vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadha za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele. Mimi naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Lakini kama wewe ni mpya, ili kupata taarifa mbalimbali ya habari mpya zinazowekwa hapa Toka Zamani TV, basi bonyeza subscribe kisha kubonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa za habari mpya. Na bila kupoteza wakati, tuanze rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mkopo World Bank warejesha shule 3000. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika serikali ya kusanya bilioni 60 kodi ya ardhi, habari katika ukurasa wa 4. SMZ yapiga marufuku uvuvi wa samaki kasa, habari katika ukurasa wa 19. Charles Hilary mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 8. Wachimbaji sasa kusaini wanapoingia mgodini, habari katika ukurasa wa 8. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika mauaji ya kutisha yaliyotikisa mwaka 2021, habari katika ukurasa wa 3. NHC kufunga vitasa janja kudhibiti wadaiwa sugu, habari katika ukurasa wa 2. Mfanyakazi TRA adaiwa kuuawa na mumewe, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenyewe limeandika Dr. Akili, mipango ya uchumi kuendeshwa kwa uwazi, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika wizara yaifungia skuli binafsi, habari katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Zanzibar Leo limeandika Komodo Msingiri ahimiza upimaji uviko 19, Majaliwa aonya watoto wasipewe biashara. Zanzibar Leo limeandika Dr. Mwinyi amteua Charles Hilary mkurugenzi mawasiliano Ikulu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti Zanzibar Leo limeandika Zatu yalia na nauli za walimu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Jumuiya ya kimataifa yaingilia mzozo wa kisiasa Somalia, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Zanzibar Leo. Na hivi ndivyo ambavyo imeandika ukurasa wa mbele wa gazeti Zanzibar Leo. Lakini pia Zanzibar Leo limeandika mwingine auawa kikatili Arusha, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti Zanzibar Leo, mikononi mwangu ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni kilio katiba chapata sauti mpya, Askofu Mungi ahoji ugumu uliopo kurejea maoni ya tume ya Jaji Joseph Warioba, asema kwa jamii inayoangalia mambo kwa usawa halistahili kuzua mgongano. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Mwananchi siku hii leo limeandika bila haya 2021 isingekuwa hivi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Kibano kipya wadaiwa NHC, habari katika ukurasa wa 2. Kisa cha mganga aliyebaka mgonjwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanamke mwingine akutwa ameuawa, habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi katika makala ya urithi wetu limeandika fumbo lililopo asili ya jina Wanyakyusa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru lenye habari iliyopewa kipaumbele ni SGR kuandika historia mpya. Ni historia gani hiyo? Kurasa za ndani za gazeti Uhuru limeandika kwa urefu zaidi. Uvinza hatihati kukamilisha ujenzi wa madarasa leo. Asilimia 25 ya ardhi nchini ndiyo pekee iliyopimwa. Habari ni katika ukurasa wa 2. Wengi waendelea kuunga mkono serikali kukopa ujenzi wa miradi. Habari imeandikwa katika ukurasa wa 2 wa gazeti Uhuru. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika vivutio vya kustaajabisha dunia, hifadhi ya Nyerere. Habari imeandikwa katika kurasa za ndani za gazeti Uhuru. Lakini pia Uhuru limeandika mzee wa miaka 82 amburuza mtaraka wake mahakamani. Lakini pia gazeti Uhuru limeandika tunawatakia Watanzania heri ya kukaribisha mwaka 2022 kwa amani na utulivu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Majira, gazeti huru la kila siku mikononi mwangu, lenyewe limeandika Wadaiwa kodi NHC kufungiwa nje ndani ni baada ya kubuni vitasa janja ambavyo kodi ya majengo ikimalizika vinajifunga vyenyewe, vitafanya kazi kwa mujibu wa sheria za shirika. Habari katika ukurasa wa 4. Wakulima wafugaji wapimana ubavu tena, habari katika ukurasa wa 4. Uvwawa yasimama maziko ya Askofu Mwanisogore, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Watoto 827,129 wafanyiwa uchunguzi wa kifua kikuu, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira katika ukurasa wake wa mbele. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe limeandika mapenzi yalivyo kiini cha ugonjwa wa akili. Daktari bingwa Muhimbili achambua ukubwa wa tatizo wazee wasio na wenza vinara wa ubakaji. Habari inaendelea katika ukurasa wa 2 na ukurasa wa 10 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika mbaroni akituhumiwa kuwa na picha za wafu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika marufuku kuvua samaki aina ya kasa visiwani Zanzibar. Yaliyomo gazeti Nipashe limeandika NHC yaja na vitasa janja kuwa bana wadaiwa sugu, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia ajira 2094 kumwagwa ujenzi wa leri ya kisasa Mwanza Isaka, habari katika ukurasa wa 4. Waziri atema cheche udhaifu masoko da, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Nipashe michezo limeandika Yanga Dodoma Jiji hapatoshi, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti hili. Pamoja na gazeti Nipashe ninalo gazeti Jamvi la Habari mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele, agizo la Rais maji na Manga laanza kutekelezwa, RC Mongela akagua utekelezaji wake na kuridhishwa na kazi. Mradi huo utatoa maji mto Simba mkoani Kilimanjaro kwa bilioni 6. Sasa wakazi wa mji wa Namanga kupata maji kwa mara ya kwanza tangu uhuru wa habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Ni mwendo wa msako kodi ya ardhi wadaiwa NHC, habari imeandikwa katika ukurasa wa 4. Waitara ataka mgambo JKT kukagua wanaozidisha nauli. Charles Hilary ateuliwa mkurugenzi mawasiliano Ikulu Zanzibar, habari katika ukurasa wa 6. Lakini pia Jamvi la Habari limeandika Rais Samia ana nia njema Tanzania yetu, kada CCM, habari imeandikwa katika ukurasa wa 5 wa gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wasaa wa kutazama habari za michezo na burudani. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti katakiwa ya michezo na burudani lenye habari iliyopewa kipaumbele ni hapa kazi ipo. Msheri kuliamsha Viali Junior wa Pania, Sure Boy atawashangaza. Hii ni kuelekea katika mchezo kati ya Yanga dhidi ya Dodoma Jiji. Yanga ni ya kwanza katika msimamo wa TPL huku Dodoma Jiji ni ya 6. Gazeti Mwanaspoti limeandika Pablo amfyeka jibu Simba ibukia Azam FC apewa namba ya Sure Boy. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Redondo biashara tatizo ni bahati tu, habari imeandikwa katika ukurasa wa 3. Kumbe Saka anaitamani Liverpool. Undani wa taarifa hii upo katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika Arsenal vs Manchester City ni Jumamosi saa 9 alasiri. Pata nakala yako ya gazeti Mwanaspoti ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti Championi Ijumaa ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni baada ya kushusha wawili, Nabi afunga usajili na mashine mbili matata, atamba sasa kikosi haki kamatiki. Simba Sports Club yaachana na Nyoni ya shusha jembe jipya, ajibu rasmi ni mali ya Azam FC. Habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia Championi limeandika Simba hii yamtisha Ibenge CAF apata kigugumizi ghafla, Sure Boy siwezi kukosa nafasi Yanga. Habari katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Na kufika hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Mimi naitwa Shehani Mzaina. Hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua.